Nimemwona Marioo ametease ha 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 ha.
Mjini akili nguvu, nenda shamba ukalime.
Marioo ndio msanii ambaye kalishikilia game la Bongo Flava. Ondoa wasanii wenye majina si nini kwenye upande wa kufanya muziki. Hakuna msanii sasa hivi Tanzania ana uwezo wa kufanya muziki ukawa mkubwa kama Marioo. Tena consistently, quality, banger, hit, kila ngoma ni hit. Hakuna msanii Tanzania anafanya muziki mkubwa wenye quality, muziki ambao kila ngoma ni hiti mfululizo toka aanze muziki. Sasa hivi tunazungumza, achana na malegend, wasanii wenye fanbase, wenye majina makubwa. Nikija in terms of music Tanzania hii, Marioo ndio ana uwezo wa kutengeneza hiti mfululizo. Yaani Marioo anaweza akaachia ngoma leo, akaachia ngoma kesho, kesho kutwa na zote zikawa hiti. Omari, Marioo, hii ngoma ya ha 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 inaitwa ha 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 ha. Nyie mnajua hii ngoma imeachiwa leo. Before ya kuachia hii ngoma alitease TikTok. Watu wa TikTok mnajua nini kilitokea. Mimi siwezi ku criticize wasanii wote wakubwa Tanzania. Ninapotaja Marioo namba 1 au nani, sijamtaja, sitaki kumweka Diamond na Ally Kiba. Wale ni magiant, big fish. Ushanaelewa? Nataja wasanii wa kizazi hiki. Wale wameshafanya muziki ambao hawa hawawezi kufikia mpaka sasa hivi. So wale wana dunia yao niseme. Yaani wale daraja lao ni A+. Alafu nakuja A, heshima, fan base kwenye kila kitu wale ni A+, alafu nakuja A sasa hao. Yaani Marioo ndio msanii wa Gen Z. Top namba 1 kwenye Gen Z. Marioo namba 1. Utabisha, utakataa, utajua mwenyewe. Marioo ndio top ndani ya Tanzania. Hakuna msanii anamfikia Marioo kutengeneza hiti mfululizo. Inawezekana asiwe mwandishi bora sana, lakini amejua game inataka nini. Hiyo ni akili kubwa sana. Kuna wasanii ni waandishi bora, still bado hawajajua game inataka nini, wanayumba. Miezi miwili mitatu hakuna msanii wimbo mmoja umetengeneza namba kama Marioo. Ile ngoma ya Tete karibia huu mwezi wa pili, miezi ndani ya miezi miwili, hakuna msanii ambaye wimbo wake mmoja umetengeneza namba nyingi kama Marioo. This time around amekuja na benga nyingine. Mimi nimeiona hii benga kule TikTok, watu wanafanya cheka na cheka kwa dharau, ha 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 ha, na wapandisha na washusha sio ni nini. Mimi I think watu wanaofuatilia TikTok wamekutana na hivyo kienjo. Sasa hiyo ngoma yake ndio imetoka. Mimi Marioo, mimi huaga niko real my brother. Real. Na ndio maana nakuambia ukweli kabisa. Katika kitu ambacho Marioo sijajua na nakirudia, sijui utakuja kubadilika lini. Natamani. Unajua Marioo sio kwamba anafanya muziki mbaya. Shida ya Marioo unajua nini? Promo ya muziki nje ya mipaka Tanzania. Promo kubwa ili kufanya muziki wake wao wa ushindani. Marioo amekuza wasanii. Yaani leo Marioo leo hii Marioo alipo, yeye mwenyewe anajisikia proud. Amemleta CHINO kwenye game. Amemleta JAIVAH kwenye game. JAIVAH akasirike, asikasirike. CHINO akasirike, asikasirike. Apende asipende. Huo ndio ukweli. Marioo ndio kawaleta kwenye game. Tayari kuna legacy Marioo ameiweka. Lakini umemleta mtu kama JAIVAH. JAIVAH amepasua anga. Na mimi ugomvi wangu na Marioo nitaendelea kukukumbusha my brother. Invest kwenye promo ya kimataifa kwenye muziki wako. Sijajua utafanya nini. Sijui utafanyaje. Na moja njia pekee ya wewe kuweza kuinvest kwenye ushindani wa kimataifa, kuweza kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, ni wewe kuandaa tour yako. Hakuna uchawi my brother. Hivi unavyoona unafanya muziki, sisi tutakusifia, utafanya ngoma kali tutazisifia. Lakini muziki wako haupo kiushindani. Kwa nini? Kwa nini muziki wako sio wa ushindani? Kuna sehemu bado hujafika. Hiyo sehemu unafika vipi? Kama plani zote zimefeli, unatakiwa kuinvest kwenye sehemu moja tu. Fanya tour yako. Andaa tour yako. Fanya hata media tour. Baadhi ya mataifa ambao unaona hiyo soko lake unalitaka. Huu ndio muda wako. Yaani hakuna muda mwingine utakuja maajabu kutoka mbinguni. Huu ndio muda wako. Wewe ni top ndani ya mipaka ya Tanzania. Top, top. Wewe ni top my brother. Hakuna ngoma Marioo katoa solo. Ngoma moja achana na album. Ngoma moja ikaflop au isiende, hakuna. Ngoma za Marioo zozote ashirikishwe asishirikishwe hiti. Yaani ukimwona Marioo kaweka verse yake, jua ngoma ni kubwa.
Ndio upepo alionao Marioo. Ndio maana namwambia huu ni muda wako. Kuna muda huu utapita. Kuna muda huu utapita. Unautumiaje huu muda ambao wewe ndo una trend sasa hivi? Unautumiaje huu muda ambao kila msanii sasa hivi Tanzania anatamani kufanya kazi na wewe? Unautumiaje? Wewe unachotakiwa wewe ufanye ushindani kimataifa. Bongo hapa tusha, yani huku shamaliza, hatukudai. Hakuna kitu Mtanzania anakudai my brother. Sisi hatusemi kwamba Marioo sio msanii. Tusha prove East Africa wewe msanii top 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 top. Kama East Africa ni msanii top, tunataka uvuke. Unavuka vipi? Kama plani zote zimeshindwa, plani iliyobaki ni moja tu. Na mimi najua hiyo plani bado hujaifanyia kazi. Ukifanyia kazi utaona matunda yake. Plani yenyewe, andaa tour ya Afrika hata duniani huko, Ulaya na Marekani na Afrika nzima. Tafuta mataifa yako matano, andaa tour, nenda. Sio muoga. Mimi juzi nimekuambia my brother, na mimi nitaendelea kukukumbusha. Inawezekana mimi nakukumbusha vinakugusa, vinakuuma, huko huko ulipo unanitukana, sijui. Inawezekana huko huko ulipo unanitukana unavyotaka, I don't know. But hiki nakukumbusha. Angalia ngoma yako ya Nairobi inavyofanya vizuri Marekani. Na ishara tumeona, ushahidi tumeuona kwenye show za BN akipiga Nairobi.
Sana naipenda Nairobi 2010. Kibaridi cha asubuhi, kijua fulani sio kikali sana.
Kwani ngoma si ya kwako my brother? Idea si ya kwako my brother? Si umeandika mwenyewe, melody si ya kwako, siko kwenye album yako. Maana yake ni kwamba wewe ndio umefanya huo wimbo trendy. Inawezekana kwa sababu umemshirikisha BN, lakini wewe mashairi yako, melody yako, kila kitu ambacho ulikichagua kwenye hiyo ngoma mpaka beat ndio kimefanya ngoma ipendwe. Umeshanielewa my brother? Ushahidi tunao kwenye show za BN Marekani, si hata na baadhi ya mataifa ya ma state, ngoma zako zinafanya vizuri my brother. Ukienda hata Ulaya, nina uhakika ngoma zako zinafanya vizuri my brother. This is your time my brother. Huu ni muda wako kaka. We need to be proud kwa Marioo. Tunataka tuwe proud na Marioo nje ya mipaka. Tunataka leo tumuone Marioo yuko busy anazunguka. Wewe na Ruger mna tofauti gani kaka? Yeye anaimba Kiingereza tu. Na Ruger mna tofauti gani? Lakini Ruger angalia anavyofanya tour zake my brother. Wewe na Ruger tofauti yako nini? Ruger huyu wa Nigeria na Marioo tofauti yake nini? Lakini angalia yeye anafanya tour. Ni msanii wa juzi hapa. Hiyo ndio generation yako. Yule ana nini cha special sana? Kwa sababu tu anaimba Kiingereza. Lakini hata Ruger alianza hivi, hakuwa na watu, hakuwa na mashabiki wengi kusema akienda anajaza Watu Arena anafanya nini. You can do my brother, una uwezo wa kufanya. Yaani wewe jaribu kutafuta strategy, yaani tafuta namna my brother, una uwezo wa kufanya chochote. Trust me my brother, una uwezo wa kufanya chochote. Alafu Marioo, wewe ni miongoni mwa wasanii wenye bahati, wanapendwa. Hata ukienda Nairobi, hata ukienda mataifa ya East Africa hapa, Marioo ni msanii pendwa. Ni wewe tu kugusa tu tap. Ni wewe kugusa tu kuamua. Yo, sasa hivi na invest nje, naandaa tour yangu bro. Utaniambia matunda yake my brother. This is your time my brother. Mimi naendelea kukuambia na kukukumbusha hiki. Inawezekana maneno yangu naongea kwa nawasilisha vibaya, yanakuumiza, unanitukana au wherever unavyosema wewe Marioo, lakini trust me my brother, huu muda unapita. Muda utapita. Huu ni muda wako kakaangu. Yaani huu ni muda wako, hakuna ubishi, hakuna mtu anabisha. Tunautumiaje huu muda my brother? Angalia ngoma unazotoa kaka zinaenda. Angalia ngoma zako tu. Ni ushahidi tosha wewe ni msanii mkubwa kaka. Hata tuzo basi tutashinda lini tuzo ya nje? Labda tutolee mfano tuzo. Tutashindaje tuzo? Lazima tunahitaji tushinde tuzo, tunahitaji tuende kwenye ushindani kimataifa, tunahitaji tukafanye show nje kubwa. Tunafikaje? Tutafika kama wewe utajisacrifice. Jitoe mwanga, jilipue tu, hata kama watu wakikucheka wherever. Hata watu waambia Marioo ana watu wherever. Mimi nazungumzaga hiki, Marioo ndio mtu aliyekuja kuvunja mizizi mingi sana Tanzania. Marioo ndio mtu aliyekuja kuvunja mizizi ya ufalme wa Diamond na Alikiba. Zamani ilikuwa kama uko upande wa Diamond basi upande wa Alikiba. Kama uko kwa Alikiba una Diamond. Ilikuwa muziki umegawanywa katika sehemu mbili. Marioo peke yake ndo alikuja from nowhere, akavunja ile mizizi yote. Kavunja. Kasema yo, bila Diamond, bila Alikiba na uwezo wa kusimama.
Marioo kasimama na leo msanii mkubwa. Hiyo ni bahati, sio kila mtu ana uwezo kaka. Sasa kama umeweza kuvunja hiyo mizizi, nje unaogopa nini? Hakuna kuogopa chochote my brother. Una uwezo wa kufanya show kali na ukapata watu wengi. Trust me my brother. All the best my brother. Mimi nakuombea kweli kila la kheri na Mungu akubariki kwenye vitu vyako, kwenye hizo movement zako my brother.